Karibu sana mtazamaji na msikilizaji wa mtazamaji wa TBC1, TBC2 vile vile na Bongo FM. Tuko hewani sasa hivi na leo tumepata bahati kubwa sana, wazee wa Hohe Haye tumekutana hapa na mtaalamu wa hizi kazi bwana.
Ndio.
Unajua bwana Shoni, wazee ni hazina wanasema.
Hatari kabisa. Unaambiwa kijiji bila wazee akijakamilika ni kelele tu hapo.
Sasa leo tuna Juma Mrisho aka Mzee Chapuo.
Ndio. Hatari kabisa.
Habari ya kwako mzee wangu?
Nashukuru sana. Hamjambo nyote?
Si tuko vizuri kabisa.
Sisi tuko vizuri kabisa.
Kabisa.
Uko vizuri?
Niko vizuri naona.
Na wewe ni ohoeaye mwenzetu.
Mimi ni all time. Yani, all round.
Ni kama tuna hela vile.
Kumbe oe haye.
Ndio.
Bana niliweka na hiki kitambulisho hiki. Sasa si unajua tena mambo studio mpya na nini? Inabidi nikiweke mbali kidogo hivi.
Au sio?
Kisionekane wakasoma jina watu.
Sawa sawa. Mzee, wewe ni mtaalamu masuala ya media, lakini vile vile tunakuona kwenye mambo ya uigizaji, sanaa hiyo.
Ndio. Ni kweli.
Na sasa hivi upo kwenye kazi gani ya kisanaa ambayo unafanya kwenye uigizaji kule? Karibu sana.
Saizi niko na kipindi na picha moja tunatengeneza inaitwa Zora. Na hii Zora inatengenezwa na JB. JB ndio kiongozi wa hii Zora. Hatujui itakuja lini, hatujui itatoka lini, lakini itatoka wapi hii sasa watu wasubiri. Lakini kuna picha anafanya inaitwa Zora.
Okay. Na kabla ya Zola, picha yako ya mwisho ilikuwa ipi?
Picha yangu ya mwisho ilikuwa Pete, nilifanya Kenya, kijiji kinaitwa Funzi. Nilifanya hapo mwaka 21, 2021.
Kwa mzee, maisha yako umededicate kwenye kazi hizo.
Nikupa story fupi tu ya maisha yangu kuhusu sanaa. Nimeanza sanaa mwaka 1958.
Hey! Hiyo kabla kupata uhuru bana. Hiyo kabla uhuru wa Tanganyika.
Ukiangalia kwenye sanaa nikiwa miaka 58, nilikuwa na miaka kama 11 hivi.
Hatari.
Wakati huo Muhogo Mchungu inarekodiwa, picha ambayo mheshimiwa marehemu Rashid Kawawa alikuwa amecheza hiyo picha. Mimi ndio mtoto yule, kama watu wataiangalia hiyo picha, waangalie yule mtoto ambaye anasukuma toro na gurudumu lile la baskeli na kijiti kwenye mbuyu.
Kwa hiyo kuna picha ilikuwa inaitwa Muhogo Mchungu.
Muhogo Mchungu.
Au ndo mzee yule jina limetokea hapo nini?
Huyo mzee Muhogo Mchungu alichukua tu, lakini Muhogo Mchungu ilikuwa picha kabisa ya michezo Rashid Kawawa pamoja na kina Ramadhani, nani mzee Ramadhani, wakina Kichali, walichezea Dodoma Mbuyuni pale. Kwa hiyo Dar es Salaam ilikuwa kidogo, alafu Dodoma alikuwa akiuza mabuyu Kawawa, anauzia watu, anauzia wagogo kwamba mabuyu yana pesa ndani. Anaangua buyu moja lile, akitoa akifungua lina pesa. Sasa mtu akanunua mbuyu mzima, kumbe aliweka mabuyu mawili tu.
Bana, kumbe wagogo walichezewa kidogo.
Alijicha kitambo. Alafu hao mambo kumbe yako kitambo.
Kitambo sana sana.
Tukajua kwamba kizazi hichi ndio kimekuja na ujanja ujanja, kumbe tangu kitambo watu wanafanya.
Ujanja umeweza tangu asili. Kwa hiyo nilianza hapo, nikaja wakaja watu
Sasa kabla hujaendelea, teknolojia ilikuwaje kipindi mwaka 1958? Picha hiyo ilipatikana vipi?
kwanza shooting zenyewe zilikuwa za kamera za aina aina ambayo hata kuihadithia siwezi kuijua vizuri. Na ilikuwa inawaka kama vile welding machine. Ukichoma ile chora,
Cheche.
ikifanya chora,
Wazee wa kuchomolea bwana.
Ndio.
ilikuwa hivyo. Alafu ikaenda ikaondoka, ikaja nyingine, ikaja mwaka 1963, mwaka 1960 walikuja Andrew Crawford pamoja na Factual Films. Wakaja kutangaza biashara na nini. Walitoka watu kutoka Kenya, wakina Mzee Pembe, wakina Tamnyole na wengine na wengine wakaja. Wakati huo ndo sigara Sportsman inaingia. 1960 ndio imeingia sigara nchi hii. Tukisema ukweli tu hatuwezi kuficha hilo jambo, ni wazi. Sasa kulikuwa na kikundi kinachekesha, kina entertain watu, alafu sasa mimi nikapanda jukwani kuwa entertain wao wageni. Walicheka sana. Na ndio Mkenya yote hawezi kuniambia mimi, kwa sababu michezo miwili imetoka Tanzania imekwenda Kenya, na ili Mkenya uwe artisti mzuri lazima ucheze michezo hiyo miwili. Mmoja unaitwa Simlili, Guo Guo, na mmoja unaitwa Sanamu. Hii ndicheza mimi kwenye stage. Wakenya wakaichukua, akina Mzee Pembe wakaipeleka Kenya, wakaenda kuicheza Kenya. Wakenya wote wakacheka sana.
Ndio kila msanii kacheza, hamna msanii ambaye hajacheza hiyo sanamu na nani.
Unajua historia unavyoitaja hivi, yani kuna majina yanajirudia. Mzee Pembe, kumbe ilikuwa ni jina la filamu vile vile ambayo ilichezwa Kenya hiyo.
Jina ilikuwa jina la mtu anaitwa Mzee Pembe.
Jina la mtu mzee kwanza, afu akaibuka mwenyewe mchekeshaji mwenyewe Pembe. Mungu amrehemu.
Alafu Mungu arehemu, afariki.
Alafu umetaja Muogo Mchungu, nayo ilikuwa ni jina la filamu.
Muogo Mchungu, alafu na Gongo Mture.
Gongo Mture.
Alafu kuna majina ya Kitanzania mengi tu.
Ulimtaja Kawawa, kumbe naye alikuwa ni mwanasanaa.
Mwanasanaa Kawawa, Mfalme Rashid, marehemu Rashid Mfaume Kawawa, waziri mkuu wa Tanzania, alikuwa msanii. Alikuwa msanii, alicheza sanaa sana.
Sawa sawa. Ndio historia yako ilipoanzia hapo.
Sasa nilivyokwenda Kenya mwaka 1970 kwenda kusoma, nilikwenda Railway Training School. Nikakutana na Mzee Pembe. Akacheka sana alivyoniona. Akamwona nikumbuka, akamwambia mimi nakukumbuka. Akamwambia nakutaka njoo. Basi akanichukua akanipeleka KBC. Ndio nilipoanza kufanya kazi KBC kidogo kidogo mpaka mwaka 82 nilipomaliza shule, nikaja huku nikafanya kazi. Nikaona huku hakuna sanaa na sanaa ndio inanivuta mimi. Professionally ni electrician, ni fundi umeme na diploma kwenye electrical engineering.
Okay.
Lakini niliacha hiyo, nikapenda sanaa. Nikarudi Kenya, nikaingia tena KBC. Nikafanya vipindi karibuni 13 au 14 hivi kwenye redio na television, kwa sababu nilikuwa na Ndimi za Wahenga, nilikuwa na Janja Njaure, nilikuwa na Ushukwapo Shikamana. Yani vipindi vilikuwa kama 15 kwa wiki nacheza.
Na umetangaza ama ulikuwa ni kama una producer?
Natangaza, utangazaji tu nilikuwa natangaza basi. Maana producer wa zamani alikuwa, sijui mashine za zamani zilikuwa bado. Kwa hiyo lazima uwe na fundi wa mitambo, alafu kuwe na producer wako, alafu wewe pia. Kwa hiyo mimi nilikuwa mtangazaji, mletaji vipindi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nikafanya
Kenya ulikaa miaka mingapi? Maana hata saundi yako na saundi
Kikenya Kenya bado. Kenya nimekaa tangu 1970 mpaka 78, nikaja Tanzania nikafanya kazi kidogo Railways, maana nilikuwa nimeajiriwa na Railways, alafu nikaacha nikaingia National Milling Corporation, nikaacha nikarudi Kenya. Nikakaa Kenya mpaka 2007. Ndio nikaja Tanzania tena. Kuja Tanzania nikamuuguza kakaangu na mamangu wakafariki wote. Yakanitia majonzi, nikarudi Kenya tena. Nikakaa kidogo, nikarudi hapa kwa sababu kulikuwa na mambo mengine, nikafanya kazi hapa, nikaingia Times FM, nikaacha kazi Times FM mwaka 1910 na tano, 2015.
2010.
Tukaacha kazi hapo, nikarudi Kenya, nikakaa, nikacheza filamu zangu kule kama tatu, nikarudi tena 2018. Nikakaa hapa 2018, 19, 20, nikaitwa tena kwenda kufanya nani Pete. Nikaenda kafanya Pete, ndio picha yangu ya mwisho kufanya Kenya, nikarudi. Lakini Kenya nimefanya nyingi sana. Na moja kitu nilichokifanya kikubwa sana katika tamthilia, katika sanaa ni kuunda kipindi ambacho kilivuma East Africa. Kinaitwa Tausi. Tausi ndege wangu.
Yes.
Hakuna mtu ambaye alikuwa hakiangalia. Na ndio chachu ya vipindi vyote vya Tanzania. Tausi walivyokuja kwa jina Karumanzira ni jina la nimelitoa mimi.
Karumanzila alitokea huko eh? Ah, okay.
Nimelitoa Kigoma kwa sababu Karumanzira ni jina la Mrundi mmoja tunaita Waha wale, ndio majina yao. Nikalichukua mimi nikaenda nikaweka, nikampa mganga awe Karumanzira. Sasa hiyo akawa ni Karumanzira.
Kina City.
Lakini City Bitsadi nilichukua kwa maana ya City yule wa kule Bitsadi, kwa sababu nilitaka mwimbaji msanii wangu anaimba, japokuwa alibadilisha sana, maana yake mimi sikuicheza sana.
Okay.
Nimecheza kama vipindi vitatu tu nikaacha, kwa sababu nilikuwa na kipindi cha hawa jamaa wa nani wanaitwaje hawa? John Hopkins. Wakawa wamesema usichanganye vitu viwili. Kwa hiyo ikabidi kimoja nikiache. Sasa John Hopkins wana pesa zaidi kuliko kule, kwa hiyo nikaenda John Hopkins nikaacha Tausi.
KB, okay.
Tausi ikaendelewa ikawa chini ya Kibwana Unguso pamoja na City ambayo ni kwa Shina Kibibi, wakaendelea kuifanya. Sikuwa na ill feeling na jambo hilo kwamba yangu yangu, hapana. Hichi ni kitu nimekitengeneza, napenda kionekane. Kwa hiyo nikawaachia wakaonekana mpaka wakaja huku wao, mimi nikabaki kule na wenzangu tunafanya hiyo John Hopkins mambo yake ile family planning na nini na nini. Wao wakaja huku wakatembea, walivyoonekana huku ndipo hapa walipoanza kutana sasa, kwa nini sisi hatuwezi? Ndio wakaja kuchukua ile si wanaita nini, ilitwaje ile mchezo wa kwanza ule wa tamthilia hapa, Ilikuwa inaitwaje?
Jumba la Dhahabu?
Kabla Jumba la Dhahabu.
Wale kila Kaole.
Akina Kaole. Kaole ndio kacheza mchezo ule Kaole. Lakini asili ya Kaole imetokana na Tausi. Na aliandika Tausi ni mimi niko hapa.
Sawa sawa.
Na mtu
Paparazzi, unajua sisi tuna adhina bana, tuache utani. Kwa sababu yani leo nimekuwa surprised, nimeshangazwa kwamba Mzee Juma kumbe ndo kaandika Tausi. Moja ya tamthilia ambayo sisi tuko wadogo sana na tuko tunaangalia na uwezo kukosa.
Watu wako wanasikilizia hapa.
Ikifika marudio kama Jumapili.
Ukiingia mpaka uvue viatu kwenye wewe, vua viatu vyako nyumbani.
Sasa mzee unaonekana uko fiti sana kwa sababu tangu hiyo 58 uko na miaka 11 na nini na mpaka sasa hivi unaonekana uko fresh kwa sababu ina maana una miaka mingi sana lakini bado uko fresh. Siri ya mafanikio ni nini mzee wangu?
Mimi bwana nasema mazoezi kwanza, kutembea. Mimi napenda sana kutembea. Hata hapa nikwambia nimefika hapa nimeteremkia mbali kwa sababu nilikuwa sijui njia nzuri, nikateremsha huko nikaona sipandi tena basi nikaja tu kwa mguu. Napenda kutembea, la kwanza. La pili, sipendi kula sana. Na hii nimetokana na Korani, sisi Waislamu kwamba kula kidogo, uache mahali pa maji, uache mahali pa hewa. Sasa sipendi kula sana.
Sasa watu wanaziba hadi hewa, wanafikia shimo lile.
Watu wanakula kushiba.
Alafu kitu kikubwa usitaki kuudhika. Kuudhika pia kunaleta mtu makasiriko yanamfanya mtu azeeke.
Makasiriko anasema.
Hayo pia usiudhike udhike. La tatu, kubali kushindwa. Mtu akwambia bwana hujui, ukamwambia mimi najua, akakangania hujui, kubali hujui. Kwa sababu haikupunguzii.
Kwa hiyo ubishi haufai.
Ubishi haufai, utaumia.
Kwa hiyo Kigoma wanazeeka sana.
Waangalie.
Akina Rema sema bile hao.
Wananunua ubishi, wananunua.
Wazee wa chapabuka.
Chapabuka wewe, chapati bigibuka.
Okay.
Tena kwambia naununua mimi nakwenda kusali, nikirudi naendelea.
I say.
Sawa, Mzee Juma, asili yako ni Kigoma.
Mimi asili yangu Kigoma.
Umekulia Tabora pamoja na Dodoma. Baadaye pia maisha yako mengi yamekuwa Kenya. Familia yako sasa hivi iko wapi kati ya hizo sehemu tatu ambazo nimezitaja?
Mtoto wangu mmoja tu yuko hapa. Lakini watatu wote na mama yao wako Kenya.
Okay.
Wameolewa kule wawili na wajukuu watano sita kutoka kule. Hapa na wajukuu wawili na huyu mwanangu hapa bado last born hajaoa. Kwa hiyo last born wa kiume, wa kike wawili, na Mungu akunijalia mtoto wa nje, ndio nashukuru alhamdulillah.
Yeah.
Wewe ulikuwa na bibi mmoja tu.
Mmoja tu.
Huko kwingine ulikuwa unakwepa kwepa.
Au wapo unaogopa?
Au hukugusa?
Penalty zote napiga nje.
Penalti nje. Oya, chukua kodi baba hiyo.
Hiyo nimeielewa.
Penalti nyingine unauza tu.
Unauza.
Wacha ulaumiwe.
Unapiga.
Wacha ulaumiwe kuliko fedhea.
Wawekezaji watakumaindi. Katuuza mzee, kachana mkeka.
Na mama wao ni Mkenya.
Mama Mkenya.
Sasa amewakilisha Kenya.
Ametuwakilisha bana.
Sasa wazee wengine zamani watoto 10, 20.
Kweli unajua unaangalia mimi na uwezo gani? Hajakataliwa. Tukuzaa sana za. Lakini mimi mtu kuhamahama. Leo niko Kenya, kesho niko Uganda, mtoto niko hapa. Maana hata Uganda nimekaa karibuni miezi 6. Kwa hiyo kwa mtoto niko hapa. Sasa unawaza nikizaa watoto hawa 10, 15, huyu mama peke yake nikiwa namwachia na mimi mtu kusafiri, watampa tabu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu, tena namuomba Mungu tu, Mwenyezi Mungu mimi usinipatie watoto wengi. Kweli akanipatia watoto wanne tu, wawili wa kike na wawili wa kiume.
Okay.
Bibi yupo Kenya huko.
Bibi yupo. Yupo.
Na ulimuona huko huko Kenya?
Nilimuoa Kenya huko. Nikaja naye hapa, tukakaa naye hapa miaka karibuni 8, afu tukamrudisha. Nimeoa 73 mwishoni. Kaja naye hapa mpaka 84 kuondoka hapa kurudi Kenya. Kwa hiyo kawa turudi naye.
Sasa fani ya zamani na sasa, ukiacha mbali mabadiliko teknolojia na nini, hebu tuzungumzie maslahi yalivyo. Kwanza mpaka sasa hivi uwekezaji wako wote huo na shughuli zako na kuendelea kubaki nayo imekulipa kama ulivyokuwa ukitarajia?
Sanaa imenilipa kwa kusomesha watoto wangu. Haijanilipa kwenye vitu vingi vingi kama magari, nyumba. Lakini imenilipa kwa sababu nimesomesha watoto wangu na sanaa wote. Mmoja amekwenda chuo kikuu kwa sanaa. Naona alimaliza form 4, unajua kule form 4 anaenda chuo kikuu. Akakosa nafasi chuo kikuu, tukampeleka college akapata baadaye akarudi akajipenya penya mwenyewe akaingia. Nashukuru. Hiyo nashukuru sana. Lakini wanaofaidika ni wa sasa.
Wanafanya kitu hakuna na wanalipwa sana. Sisi tunafanya kitu ndicho na hatukulipwa.
Amlipwi. Nyie mlichonga barabara tu.
Sisi tuchonga barabara, lakini watembeaji ni wengine. Wakaenda mbio.
Kwa unatamani miaka irudi nyuma, uwe kama na miaka 20.
Na mimi nifaidike na hawa.
Lakini sio mbaya. Jamii umeibadilisha, jamii umeifunza.
Kweli.
Mungu akubariki sana mzee.
Sana.
Amin, amin.
Unaona tofauti gani kambi ya sasa na kambi za zamani kwenye huko kwenye kuigiza yani?
Mimi nasema kwanza nijiite media. Mimi media natembea nasema it's a moving media mimi. Kwa sababu ni magazeti naandika articles sawa kwenye magazeti. Radio nimefanya mtangazaji na baadaye nikawa nani TV nimecheza na nini sanaa ya kucheza kwenye kuigiza nimecheza sanaa majukwani nimecheza uimbaji nimeimba nimepiga dance.
Majukwaa ile.
Sasa kwa hiyo mimi ni moving media. Hizi part nazielewa. Sasa unavyonijiuliza swali hilo ni kwamba kusema kweli siku hizi ili ufaulu na ufanikiwe, zungumza matusi, fanya matusi, imba matusi, utapata pesa
No.
kabisa.
Sasa kila mtu anamtupia mpira mwenzake. Msanii anasema jamii inataka hivyo, jamii inasema wasanii wanataka hivyo.
Jamii inasema.
Jamii watoto wanaimba nyumbani nyimbo hizo. Sawa Amesikia mama anampokea mwanae kwa wimbo huo huo, wanasaidia na kuimba na ni matusi.
Kwa sababu wamesikia.
Lakini kama jamii ingeukataa wimbo ule, watoto si wangeimba na mwimbaji angeacha. Kwa sababu huwezi kuuza nyanya kama hakuna soko. Soko lipo. Watu wanapenda kusikiza matusi. Na wewe ukiandika matusi hata moja tu hivi matusi ukamfumba mtu kwenye mashairi, kwa mfano mimi kwenye mashairi nikimfumba mtu kwa matusi kwenye mashairi basi atapata like 100, 150, 500 mpaka 1000. Lakini ukiandika jamani amani na haki, basi haki tawale, hupati mtu.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana. Wenyewe wanasema biashara.
Ukiwa utauza, unajua unaweza kuuza ukajiuza mpaka mwenyewe.
No.
Kwa sababu unataka hela, unataka pesa.
Hallelujah.
Kama unataka pesa utauza, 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 mwisho utakuta cha kuuza hakuna nyumbani. Kwa na mimi sasa nipigwe mnada, ukajipiga mnada, shauri yako.
Unajua.
Ukienda kama utaolewa ama utaoa, wewe utajua wewe.
Sasa nani alaumiwe?
Hatari sana.
Ni msanii ama yule adhira? Kati ya Fanani na adhira.
Haya, basi mimi nakupeni sasa leo watu wengi hawajui nani wa kulaumiwa. Wa kulaumiwa ni Juma Mrisho na umri huu ulionao mimi, wote ndio watu wa kulaumiwa.
Kivipi?
Kwanza wote kina baba wale wakubwa wa serikali wale wazee, umri wangu miaka 70 hapa mpaka 45, 70 mpaka tena 70 mpaka 50.
Wazee wazee.
Sisi ndio wakulaumiwa. Sisi ndio tulioanza kusema kwamba mtoto ni wako, jirani asimguse. Na wakati sisi tukikua, mtoto wa mtaa yoyote anaweza kumuongoza,
Chazifunzwa na mamae.
atafunzwa na dunia. Sisi tulikataa. Nini bwana, mtoto wangu utapigwaje huko? Mpumbavu nini? Tamlea mwenyewe. Usiniletee ujinga. Sasa ile nitamlea mwenyewe, mtu akimwona mwanao anafanya kitu cha ovyo atamwambia? Hawezi kumwambia, hawezi kumuokoa. Lakini sisi tulikuwa tunalelewa na watu wote. Wewe ukosa kumsalimia mtu huko, unafinywa huko kurudi nyumbani, ukiona unalia unafinywa tena. Sasa sisi ndio tumeharibu.
Kwa sababu mmekubali kazi zilizokuwa zinaanzishwa. Kwa hiyo wao walioanzisha wanaona kuna soko kumbe.
Tukazi adapt.
Kumbe mngekataa. Kama mnavyosema mkatae, mama asiimbe huo wimbo, mtoto asipokee huo wimbo, msanii atabadilika mwenyewe.
Tukikataa sasa. Atabadilika lazima.
Kwa hiyo wazee kumbe nyewe hamchomoki kwenye lawama hizi.
Atuchomoke hata siku moja. Na anataka kuchomoka ni mrongo.
Huo ni uongo bana.
Uongo, uongo. Hakuna.
Hakuna
Hakuna.
Huwezi kupinga namna hiyo.
ashindwe.
Oya mzee kubwa yumo huyo. Mzee yumo.
Nakufa vibaya wewe. Hatari kabisa.
Umetoa somo kubwa sana.
Ndio.
Na kusema kweli vijana wangu ni kwamba ili halimkwepi shehe wala padiri. Wote wamo, wote. Misikiti na kazi gani? Makanisa yana kazi gani?
Waumini wamejaa tele, waambiwe jamani, nyimbo hizi muumini wangu wa kanisani asiusikize hata mmoja.
Mm. Mm. Mm.
Misikiti ambiwe toeni hizo nyimbo manyumbani kwenu msimbe. Au angeacha tu, lakini si tulipokea na shehe anaimba naye.
Bwana Shoni, unajua nilifanya tafiti moja kwenye nyumba za ibada.
Mm. Ndio. Ndio.
Kuna changamoto moja.
Ndio.
Viongozi wengi wa dini kwenye nyumba za ibada of course wanafata yale maandiko, lakini wanashindwa kuhusanisha na maisha ya sasa.
Mm. Mm. Mm.
Kabisa.
Mm.
Yaani hawazungumzi kabisa. Yaani unaenda kwenye labda kwenye msikiti fulani, yaani unabaki tu historia kwamba yani ni Muhammad papa alivyoenda na nini na nini, lakini yani kuna kitu kimetokea kwenye jamii,
Mm.
Hutaki kusema.
wanashindwa kulinganisha na kipindi hiko na dini ilivyozungumza.
Ni mashehe wachache
Yaani hawazungumzii current issue kabisa.
kabisa kakaangu.
Yaani kila siku unakwenda bwana, unatakiwa ufanye ibada na nini na nini, unatakiwa ufanye hivi na hivi na hivi, mule mule kama maswahiba alivyofanya hivyo, Mungu akasema hivyo, lakini wanashindwa kuhusanisha na kati ile kile kitabu ni ramani, kwa sababu kile kitabu ni maisha ya sasa.
Jamani, ni mwongozo.
Yaani ukiingia kwenye Qur'ani, kwenye Biblia, unaona kabisa kama kumbe kama Instagram ilikuwepo tu kipindi hiko.
Mm.
Hapo anashindwa kuhusanisha. Kuna matukio ya sasa hivi hawazungumzi.
Tena Ijumaa kwa maana yake nini? Ijumaa maana yake tuambiwe yaliyopo mtaani kwa siku ile.
Yes.
Ndio maana Ijumaa. Hii Ijumaa kukaa kwanza kuambiwa habari ya miaka 300 iliyopita nyuma, 450. Hii ndio sawa kwa sababu ndio story iliyopo. Lakini ukweli mtaani kwako kunafanyika kitu kibaya, mbona utuambii? Hii congregation iliyokuwa hapa msikitini inataka ipewe hivyo. Jamani, hapa watoto wamezidi kuwa wezi.
Yes.
Mtume katika wizi amesema kitu kadhaa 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 kadhaa.
Adhabu zilikuwa kukata mkono, mabadiliko yametokea sasa hivi, lakini tusikate mkono, tumpeleke kwenye vyombo vya sheria.
Tumpeleke tuwakamie.
Sheria inasemaje kuhusianishwa na dini?
Wewe baba.
Zote zinarudi kwenye adhabu.
Tena unaambia baba, kama baba mwenye kuiba mtoto wake anaiba, mwambie mpoint. Tumemwonya mara kwanza kusikia, mara ya pili, bwana mwanao anatuibia. Jambo lilotokea jana usiku msikitini Ijumaa, mwanao anatuibia na tupendi ili fulani tu hatutaki. Tutamfanya mwanao vibaya, tutafanya tuambizane. Lakini ukikaa pale unataka kuzungumza mambo mengine. Diamond kaimba nyimbo ambayo haifai, husemi. Nani kaimba nyimbo haifai, husemi. Wewe unakuzungumza tu habari, bana, hii jamii inakuwa
Kweli bwana. Shoni, sijui kama umefuatilia. Ipo baadhi ya misikiti yani inabaki na misimamo yake fulani fulani, lakini kuna wengine unaona kabisa hapa kweli leo
Vizuri. Mm. Mm.
tunakwenda sawa.
tumeenda na sawa kabisa. Tumeenda.
Na ndio maana inatokea kuna baadhi ya mashehe wanapendwa sana na vijana.
Yes.
Yes, yani vijana wanawakubali kwa sababu wanawagusa moja kwa moja.
Ndio, ndio.
Kipindi hiko maji hayakuwepo, ilikuwa walifanya
Wanafanya nini?
Mm.
nini na sasa hivi unafanya nini?
Maji walishika uzi kwa mchanga.
Jamani tusali na nini, na kama kweli tunasali tunakwenda wote tunapiga dua, tunafunga wote kweli ilivyokuwa. Yaani kabisa hapo kulikuwa kuna changamoto hiyo. Tunashukuru kwa kuliweka sawa na kulisisitiza. Mimi nililiona hilo. Lakini kabisa sasa ingine nasikitika. Unaenda kweli unatoka msikitini ila naona nimeswali sawa, ila kuna kwenye mawaidha ziko dawa kama tofauti na ugonjwa wangu hivi.
Umekula tatu zako. Dawa.
Vipi bwana maalim bwana?
Wewe kila siku anakuambia mtu upako ukichukua hii utapata pesa, utapata nini?
Hey! Hey!
Uje tuambia njia. Wewe unasema sisi tuchukue upako, na wewe ukisimama unasema changeni fungu la 10 na alendi kwa Yesu, unachukua wewe unatia mfukoni.
Hey!
Njoo na udongo.
Mtu mwingine kama toe sadaka kwa ajili ya msikiti, kwa ajili ya kitu gani? Hii 10% ya sadaka hizi wewe unakula.
Mzee, turudi kwenye muda unaenda kidogo kwenye media, kwenye vyombo vya habari. Wewe ulifanya kazi na Dida, Times FM pale na marehemu.
Ndio. Nimemfundisha Dida. Huo ndio ukweli, kwa sababu Mitikisiko ya Pwani nimekuta mwaka wa kwanza tu imefanya show na chini ya Amani Misana. Nikamweleza Dida. Dida alikuwa hawezi, unajua raha ya taarabu ni Kiswahili kizuri.
Mm.
Na Dida alikuwa hana Kiswahili kizuri, anarere, analala.
Matamshi.
Matamshi alikuwa. Na raha ya taarabu ni uzungumzie maneno yaliyomo ndani ya taarabu. Yawe kama unazungumza wewe kisha umwachie mwimbaji. Tukiwa Lugoda nikamwelekeza, fanye hivi, fanye hivi, fanye hivi, twende hivi, twende hivi, twende hivi. Na hakuna redio nyingine ilikuwa ikipiga taarabu ila Times FM.
Times ilikuwa na ilikuwa ndio ilikuwa identity yake.
Na akakataa, yani watu walitukana mpaka mimi. Kwenda huko taarabu atasikiza nani? Nikamwambia hakuna nyimbo duniani isiyokuwa na msikilizaji wake. Hakuna picha isiyokuwa na mtazamaji wake. Wote utaiona mbaya ajabu, lakini kuna mtu akwambia da, ile picha hapana mchezo.
Mwambie kitu kweli, kweli kabisa kweli.
Na sisi zilianza hizo na City Bitisadi huko zilianzia hivyo.
Zilianzia huko bwana. Basi tukafanya ikawa hivyo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Dida nashukuru kwamba alinisikiliza, Na alihiti na akawa the best.
Kweli. Mungu amrehemu.
Kuna Hawa Hassan nikamtoa kule nikamweka kwenye taarabu asilia.
Amina.
Nikamtengeneza naye ka. Sasa tatizo ni kwamba vijana walio hilo kundi lenu kinagangana afadhali mliweza kutusikiza. Nakumbuka nilikwambia wewe tulia, nataka taarifa habari usome, tulia.
Bwana mzee bana alinicheki Facebook.
Ehe.
Akaniandikia ujumbe mmoja.
Mm.
Nami nikajitafakari sana.
Ndio.
Yeye aliniambia, nafikiri alikuwa ananifuatilia nikisoma habari.
Mm.
Akaniambia ukitulia utakuwa mtu mzuri sana.
Mm. Mm.
Na mimi kweli kabisa nikijitathmini, na mimi nawaambia tu baadhi ya wenzangu ambao wanao wanaanza kuja na nini na nini. Unajua sometime unataka kufanya vitu vingi kwenye wakati mmoja. Yaani
Mm.
Wakati mchache, wakati mchache.
kwenye item moja. Unataka kusoma, unataka kuweka pozi, unataka yani kuna vitu fulani kwenye wakati huu. Kwa hiyo kuna vitu vingine kumbe vinakuja tu.
Mmoja. Automatic.
Automatic.
Wewe komaa kwa mfano, mzee unajua umenifundisha kitu sana wewe.
Mm.
Mungu akubariki sana.
Ndio.
Amin, amin.
Mimi nilisikiliza ushauri wako na nikajitathmini kabisa.
Na mimi nikakuona. Na mimi nikaona.
Leo yuko hapa. Anatangaza aridhio na nini, umeona eh? Kijana wako.
Mzee aliona mbali sana.
Eh.
Unatoa ujumbe gani kwa vijana kwenye fani hususan kwenye media? Kwa sababu umekaa na watangazaji wengi na kuweka hiyo kufanya mpaka watu wajulikane mmoja mmoja, kwa sababu sasa hivi nayo inapotea hiyo. Yaani kwamba kuna mtangazaji fulani,
Inapotea.
Mm.
kwa sababu wapo wengi wanaofanana na utawala pia unaisha, ni miaka miwili kapotea. Unatoa ujumbe gani?
Kitu cha kwanza, wote wanataka kuwa fulani, hawataki kuwa wao.
Mm. Sasa.
Umeelewa?
Mm.
Watangazaji wote hakuna mwenye identity yake mwenyewe, hakuna. Wote watakuwa identity ya fulani. Unaona? Sasa mimi nikitangaza kama Agangana, Agangana atakuwa nani?
Mm.
Nyie watangazaji sikizeni bwana. Kuweni na identity zenu.
Mm.
Unaipataje identity yako ukiwa kuna mtu amekushawishi, unampenda?
Unampenda, mchukue yeye mvae, alafu ongeza na utundu wako. Usibaki pale pale. Bana, unajua bana, unajua bana, unasikia bana.
Huyu mzee bisho huyu mzee.
Noma. Afu ana akili nyingi. Yaani anaenda na kijana wa sasa vile.
Mzee wangu bwana kama
Unafuatilia mitandaoni sana huko, unajua kinachoendelea.
Baba, mtu wangu baba, unakuja kwambia mtu wangu, maana mtu wangu mnoe noma sana.
Mzee wangu
Unavuruga Kiswahili na media ni kutuelimisha Kiswahili. Ukituletea bana bana zako undani bana, unamfundisha nani hiyo bana?
Abane nini?
Kwa sababu gani?
Na kwa
Na ni muda gani ukubala?
hilo mosi Gangana.
Ndio.
La pili, redio zote FM na zingine zote ziko kwenye mpira, michezo ndio kipindi kikubwa.
Hiyo ni changamoto. Ipo tafiti imefanywa juzi juzi hapa. Asilimia zaidi ya 70 media za Tanzania ni michezo.
Na mchezo wenyewe ni mmoja
Tena mpira wa miguu.
Na timu zenyewe ni mbili.
na timu zenyewe ni mbili, Yanga Simba.
Jamani jamani jamani. Tukitoka hapo kimataifa kule.
Alafu wao wanaozungumza habari ya mpira wanajua kuliko mtangazaji, wana mchezaji wanajua kuliko hata nani, hata kocha. Unajua pale alikuwa kafanya upumbavu, angepiga pasi pale, wewe unaweza kupiga hiyo pasi?
Sema tu mzee kama Pacome, wewe sema tu usiogope, wanajua kama zaidi ya Pacome.
Ungepiga pasi, ungepiga au Mpanzu.
Au Mpanzu.
Ungepiga pasi pale ungekuwa yule alikuwa mpumbavu. Wewe ukipewa nafasi hiyo utaweza kucheza huo mpira.
Da, kweli.
Sasa wanaharibu. Jamani, utangazaji wetu tulikuwa tunatangaza unasimama katikati. Huendi upande huu wala upande huu. Nitakuuliza maswali, nataka umtukane fulani. Lakini nitakuuliza maswali yeye yende. Alafu nikuache wewe na yeye, sio mimi. Kazi ya mtangazaji ni kukaa katikati. Lakini watangazaji wa siku hizi wana balance kabisa. Utakuta
Yaani kabisa unachokisema kwa ndio maana wanakuwa na ugomvi na baadhi
Wanaegemea upande.
na baadhi ya wachezaji na baadhi ya wasanii
ya wasanii kwa sababu kabisa unakuta ampendi ama yeye yuko upande mmoja.
na hapigi nyimbo zake. Alafu kiingia redioni mtu anapiga, msanii anaingia anapiga nyimbo anataka yeye, sio nyimbo za wasikilizaji. Akiingia hapa atapiga nyimbo ya Diamond, atapiga nyimbo ya Harmonize, atapiga
Shoni si wapo watangazaji bana, tena kabisa ni timu. Yeye ni mtangazaji anajulikana ni kama ni chawa wa Alikiba ama chawa wa Diamond. Yeye ana kazi ya kumsifu tu, na mwingine akifanya hivi amemponda Harmonize.
Basi
Yaani anaonekana Harmonize hawezi.
hawezi. Sasa wewe utangazaji gani? Wewe hufai kuwa katika media, toka. Na ndio inaleta Rwanda waligombana kwa sababu ya media.
No.
Wakauana mamilioni. Media. Hakuna kitu kingine, ni media kaka nakwambia. Na hapa
Ile vita ya utu na tusi. Okay.
media tu.
Mm.
Magazeti ndio yalianza.
Mm.
Nyie mnateswa, nyie mnafanya hivi, nyie mnaumia. Mwisho watu tu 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 wakauana. Na hapa yanakwenda hayo.
Kwa sababu kuna media zingine zenye kazi yake kutukana serikali tu, na kuna media zingine kazi yake kusifu serikali tu. Sasa tunakwenda wapi huko jamaa? Kwa nini hamui balance?
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi naomba vijana, kuweni watu wa media. Kuweni watu wa media, kuweni mna haki. Mkitenda haki kila siku mtakuwa uko free. Haki itakuweka yani utakuweka huru tu. Hauwezi kulaumiwa na mtu yoyote. Ukiona mtu anakulaumu hafati haki.
Sasa mzee, sisi tumepata madini mengi. Tunashukuru. Tunashukuru sana, Mungu akubariki.
Sawa bwana.
Bwana, chuma hiki hiki. Yaani ni mkubwa zaidi ya Tido Mhando.
Hiyo noma. Lakini ukimuona
Hata kiumri.
hizi hapa hizi.
Gonga gonga tano mzee wangu. Ah, mzee wangu shukrani sana. Una account za mitandao ya kijamii?
Nazo.
Mzitaje bwana.
Na Facebook, Instagram inaitwa vile vile Chapuo.
Instagram, Facebook.
Twitter niko katika Chapuo underscore 6, alafu na WhatsApp niko Juma Mrisho.
Yes. Yaani wazee wengine wakisikiliza wanaona huyu mzee vipi, mbona anaelewa hizo underscore na nini? Instagram yupo na nini, umwambii kitu.
Huyu mzee mjanja.
Ah, mzee ubarikiwe sana. Kula tano. Nakubali.
Shukrani baba, asante bwana.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.